Historia ya Kikungwi, hapa palikuwa hakuna mtu katika kijiji hiki cha Kikungwi hata mmoja. Katika watu waliotangulia kuja hawakufikia hapa. Wote waliokuja katika visiwa hivi na kanda hii waliokuja walikuwa wamefikia sehemu ya Unguja huku, ndio wakafikia hao waliofika katika vijiji hivi vingine vyote vilivyo karibu yetu hapa, ikiwemo Kikungwi. Kikungwi ikawa msitu tu, hakuna mtu. Lakini baada tu watu kusogea, wakasogea kutoka Unguja Ukuu kae pwani, wakasogea mpaka kufika Tindini, wakaondoka Tindini wakaja zao kulima. Walipotoka Tindini wakaja zao kulima, kufuata msitu mzuri wa kulima, wakaugundua kuna msitu mzuri wa kulima huku, wakaanza kuja. Wakafika huko wakalima, wakalima huko, na wanapitia sehemu za mwambao huko pwani huko, wakaingia ndani ya kijiji cha Kikungwi. Lakini wakati ule hakuna kijiji katika, ilikuwa eneo la Kikungwi. Maana kama hapa unaingia kuna kwa msitu, tuseme kijiji, utaona katika msitu waliopo karibu ya watu wa kutaka kulima. Ulikuwa ni msitu wa watu wa kutaka karibu ya kulima. Ndio wakasogea wakalima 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 mpaka sasa hivi ikapatikana nafasi ya kuwa watu wakaona, ala, kumbe kuna ardhi nzuri huku, tunakaa huku bure mpaka sasa hivi makulima si haya huku. Kwa vile mpaka dakika hivi waliotangulia kulima walijenga vibanda vyao, wakawa wanalima, ushapata maeneo makubwa tu wanalima, wanakaa wamestarehe. Ndio walipokuja sehemu ya pili kuwafuata wale waliotangulia, wakaambia, sisi tutakuoneni mnakuja tu, mnarudi mnakuja mnarudi, mpaka sasa hivi hamrudi, mnakaa huku huku. Kwani huku mpaka sasa hivi mmekuja saa ngapi? Sisi tumepata makulima na kwa ishatupendeza hii ardhi ya huku, tukaona hatuwezi kujizuia kukaa hangaika tena kwenda huko tukarudi huku, kwenda huko tukarudi huko, hapana, tukakaa hapa hapa. Na kwa vile mpaka sasa hivi mlifika saa ngapi hata ikabidi mmepata nafasi ardhi nzuri kama hii? Wakasema tumefika hapa si ukungu. Katika jitihada yetu ya kuja huko mpaka sasa tumefika kama ukungu hapa mapema. Ukungu ni sehemu ya alfajiri inayotanda tanda wingu wingu wa asubuhi ule unaitwa ukungu. Basi wewe umekuja na awali kuja umekuja na mawingu ya asubuhi yale ya baridi tunaita ukungu. Kwa vile mpaka sasa hivi tumekuja ukungu hapa, ala, naona mpaka sasa mshafaulu watu. Ala, tumejitahidi mapema. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo watu hawatakubali tu kusema tumekuja ukungu ikabidi ndio ukungu. Wakasema wale wapia wasema hapa bwana, wale wenzetu wamefika Kikungwi. Ikabadilisha badala ya ukungu ikabidi Kikungwi, lakini madhumuni hasa ni ukungu kwa alfajiri umeingia hapa. Ikabidi hii inaitwa Kikungwi mpaka mwezi sisi ina Kikungwi, lakini historia yake ilikuwa hii ni ukungu. Kama nilivyokuambia, huu ni msitu. Hapo ni msitu. Unasema unakwenda kulima, unalima, unalima mpaka unahuisha ukuta ardhi nzuri, unapanda. Wanapotokea ndugu zako kuja kutembelea, wakafika tu wanakuuliza, mmefika huku na kwa ardhi nzuri, mmefika lini? Hapa tulikuja ukungu mapema kweli kweli. Yaani ile ukungu ni mapema maana yake. Hiyo ndiyo hadithi ya nchi hii kupatikana jina la Kikungwi. Ikawa kama ndogo ikafanywa refu Kikungwi. Okay, hapo baada wale wa mwanzo walitoka kwa kuja ukungu, basi Kikungwi. Yaani kama Kikungwi mpaka sasa hivi nikifahamisha ile kieneo cha wakulima, sio mji kama huu ulioko sasa hivi, kieneo cha wakulima. Basi Kikungwi yani ukungu uliofika hapa hasa kama vile bora Kikungwi wana kieneo lakini kidogo.
Watu hao mpaka sasa hivi kutoka wapi wametokana mpaka sasa hivi kula kuna sehemu huko Unguja Ukuu, Kindini ndio likofikia hao watu, wakapita kuna kulima huko mpaka sasa hivi Shakamiba. Shakamiba wakakata wakaingia Kikungwi, ndio wakaingia katika huu uwanda huo mwitu wa huku. Mwitu wa huku ndio wakaugeuza wakawa ndo mji wao, kwa sababu watu wanarefuka mji, wanarefusha mji, wanarefusha mji mpaka nafika kitu maalum. Sio kuna watu walichimbuka hapa wakazaliwa hapa au wamekuja kutoka wakifikia hapa tu, hapana. Walipitia kando, kwa sababu wote wale hapa mpaka sasa tuna uhusiano na watu wa Unguja Ukuu.
Na ilikuwa shughuli zao zote wanakuja kufanyia hapa.
Kulima. Walikuwa kulima, lakini bahati nzuri pana bahari. Wamekuja hapa kwa madhumuni ya kulima, ndio wakaingia Ukungwe, lakini wakakutana bahari, wakaanza mavuvi, kwa sababu watu wa pwani kutoka kuja huku kote mwamba huu ni watu wa pwani. Sio tulime tu tuvue, wakawa wanavua, wakavua na kulima, na kijiji kikaendelea kwa ni kijiji chao wanaishi mpaka baada ya muda, mpaka sasa wakatokea watu wa aina mbalimbali wakaja enzi hizo. Walipokuja enzi hizo mpaka sasa hivi wana nguvu, wakaona peshafanyika mji na ardhi ishapatikana nzuri na watu wamo, wakabidi watu wachukue nafasi yao, wana uwezo. Ikabidi nchi imemilikiwa huko ukweli, kwanza kufikiwa huko, ikamilikiwa na Waarabu, ikamilikiwa ile sehemu ile na Waarabu. Namna walivyoingia siwezi kutoa tafsiri ya kutosha kama walinunua au waliwanasihi watu tu wakaridhika kuwapisha au hivi, lakini wao wakachukua sehemu kubwa zaidi ile ile nzuri inayo ardhi ya udongo wakaichukua wao, na ino mawe wakawachia wale waliotangulia kuhamia,
Mm.
wakaishi hapa mpaka sasa hivi. Ina watu wao wa zamani wakawa nao hapa, wakawa wanaishi watu wa zamani. Nikitaja watu wa zamani na kusudia watu watoa unaitwa watumwa.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Walikuwa nao watumwa wakakaa na maisha yao walikuwa wakaishi wapi? Kuna pale kunaitwa Mabale huko kusini huko, kuna pale kunaitwa Mabale huko wakaishi watumwa waliowekwa na hao Waarabu waliomiliki eneo hilo, lakini najua walikuweko huko na kumbukumbu za kuwako huko mpaka sasa watu wao, hiyo nimezipata kwa nafsi yangu mimi, kwa watu wao wenyewe walikuwa wakati huo, ananiambia kwa, lakini sisi tena mwisho tukahama baada ya kuona yale mambo yabadilika, wale wazee wetu wakahama, wakabidi wao tena ule utumwa hakuna na mambo yamekwisha ya mambo ya kitumwa, wakabakia Kikungwi, kubakia wenyewe, sisi tulibakia pale. Wale wageni wote waliokuwa wamekuja hapa kwa mujibu wa kuwafuata watu wao waliowaleta nao pia wakaondoka, wakabakia watu wa Kikungwi peke yao na kijiji chao cha Kikungwi badala ya Ukungu. Tamaduni yao mpaka sasa hivi walikuwa utamaduni wao ni kucheza ngoma, wacheza ngoma na ngoma hiyo wakicheza mpaka sasa hivi sio ngoma za kucheza wanaume. Wanaume walikuwa hawachezi ngoma wakati huo, walikuwa hawana muda kucheza ngoma. Ngoma wanacheza vina mama wakati wanapofanya mambo yao ya shughuli. Watu wa zamani wakicheza mpaka sasa hivi ulikuwa mpaka sasa hivi sema umeta, unaitwa umeta, na wa pili ukawa unaitwa shindwe. Umeta na shindwe. Shindwe kuna siku maalum kama za mwaka za nini zile ndio zinachezwa shindwe. Umeta siku za furaha ndio unapigwa umeta, lakini unachezwa kwa kofi na nini na kuimba tu basi, sio kwa pana magoma yanapigwa hapana. Na ngoma zote hazina ngoma hizi kwa zile mambo ya ngoma ngozi zote za kuimba na kucheza na kufurahi. Wanaume mpaka sasa hivi watoto wa kijana wanafuata mama zao, lakini watu wazima mambo ya ngoma hamna. Wao kazi ya baharini kulima. Wana ngoma watu Mungu anacheza ngoma fulani hapana. Tangu asili mpaka leo kuna ngoma ya jadi hapa. Wakati huo ulikuwa hakuna wenyeji, Wote walikuwa wageni kwa sababu wamekuja kulima kutoka huku wakaingia hapa.
Wageni.
Sasa kila anakuja hapa anakuwa ni mgeni, mgeni, mgeni mpaka atapata wageni. Sasa baada ya kukaa wale watu mpaka sasa hapo ndo wakabidi wakaribishe wale ndugu zao. Hapo ndio tukuja wageni nini watu walikuwa wa aina nyingine. Lakini walikuja mwanzo wote wanakuja hata asili ya wenzao waliotangulia. Wamekuja kuwafuata asili ya wenzao waliotangulia. Sio kwa kula kwa kama hivi sasa hivi kuna wageni watoka mbali wanakuja hapa kwa kuta wenyeji wakaja wakaomba kukaa wakaomba hifadhi ya nini. Wakati huo ilikuwa hakuna kwa sababu ilikuwa bado haujawa mji wa, ni historia, haujawa mji wa kufika mpaka sasa kuja watu kama hivi sasa hivi.
Mm.
Hakuna mpaka sasa hivi zinaendelea mpya.
Mm.
Ni zile zile za asili yao na mpaka leo ndo zile zile. Kulima, kuvua mpaka leo. Hakuna njia nyingine hapo. Na wakati wa nyingine mpaka sasa wakajishughulisha wakati wa siku kama hizi za pepo kali na mvua nyingi, kwenda kwa watu mpaka sasa hawana nafasi ya kuvua baharini, kuna kwa hakwendeki. Wanaingia misituni, wanakata miti, wanachoma makaa.
Mm.
Wanachoma makaa. Hayo ndio mapato ya pale kuzuia zuia mpaka kutulia ni ndio baharini. Ikabidi hii inaitwa Kikungwi mpaka mwezi sisi ina Kikungwi, lakini historia yake ilikuwa hii ni ukungu.